Naam, hujambo, karibu. Hii ni Ayoma Media. Nami langu jina naitwa Jadu Wezanita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hii leo dimba hili linahodhi michezo miwili mikubwa ambayo inakutanisha timu nne ambazo zinawakilisha taifa katika michuano ya kimataifa. Kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, timu mbili kwa maana ya Azam FC Lambalamba pamoja na wananchi Young Africans. Lakini kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya COASTAL Union wana Mangush, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima kutokea Tanga Tanzania, pamoja na Simba Sports Club Lunyasi. Na hii leo si ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya kwamba hii leo ni ngao ya jamii. Kumtafuta mshindi wa tatu ni hapa ndani ya dimba hili, lakini pia kumtafuta bingwa wa ngao ya jamii 2024 ni hapa hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Tunaanzia saa 9 ambapo Lunyasi Simba atakuwa akikipiga dhidi ya COASTAL Union, na hawa wote wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Atakayeshinda hapo ndiye atakuwa rasmi mshindi wa tatu wa ngao ya jamii. Saa 1 kamili usiku ni fainali kombe la ngao ya jamii, ambapo hapo anakwenda kukutana wale ambao katika mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili wa msimu uliopita wa NBC Premier League walitoshana nguvu ya kufungana. Huyu alishinda hapa, huyu akashinda hapa, lakini CRDB Bank Federation Cup akaenda akalitoa Yanga mbele ya Azam kule Amaan Stadium Zanzibari. Kwa maana hiyo kuna kazi ya kufanya hii leo. Azam atalevel aggregate kuwa ni 1-1 1-1, ni jambo la kusubiri na kuona. Huyu Azam FC ambaye anakwenda kuwania ngao hii itakuwa ni mara yake ya pili kama atafanikiwa kulitwaa mbele ya Young Africans, kwani Azam FC ametoa ngao hii mara moja tu msimu wa mwaka 2016 ambapo alimfunga Yanga, na huo ndio ukawa msimu wake ambao ameibeba ngao hii, wakati Young Africans amebeba mara nne. Kwa hiyo unaona kuna tofauti hapo ya ngao tatu kwa maana ya Yanga na Azam FC. Kwa upande wa Lunyasi yeye ndio anaongoza, amebeba mara hii, amebeba ngao hii mara tano, wakati COASTAL Union hajabeba hata mara moja tangu kuasisiwa upya kwa ngao hii. Kwa maana hiyo kama Yanga atabeba ngao hii mbele ya Azam FC hii leo, atakuwa amelevo yeye na Simba wote watakuwa wamebeba mara tano tano. Lakini kama Azam atabeba ngao hii mbele ya Yanga, atakuwa amebeba mara ya pili mara baada ya kubeba mbele ya Yanga huyo huyo 2016. Ni jambo la kusubiri na kuona Azam FC ambayo ina maingizo mapya ambao majina yake yanatisha: Eva Meza, TSA, Adolf Mtasingwa alikuwepo, lakini mpaka hii leo anauasha. Vipi kuhusiana na Blanco, Faisal Salum Abdallah, Feitoto? Kwa upande wa wananchi yupo Duke Abuya ambaye hakuimbwa sana wakati anaingia, lakini hivi sasa jina lake limekwisha anza kukaa midomoni mwa watu. Prince Mpumelelo Dube ataifunga timu yake ya zamani, ni jambo la kusubiri na kuona. Vipi kwa Lunyasi na COASTAL Union? COASTAL atakubali tena kichapo kile ambacho alipokea katika mechi ya kwanza mabao 5 mbele ya Mnyama. Hilo pia ni jambo la kusubiri na kuona. Kuna mengi sana ya kujifunza na ya kutizama hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na ndio maana Ayoma Media tupo hapa mapema kukuonyesha. Na hii ndio hali halisi nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Bado pilika pilika hazijachangamka, bado watu hawajaanza kujitokeza kwenda kupanga mistari kuingia ndani kama vile ambavyo tulishuhudia wakipanga mistari mapema katika dabi ya Kariakoo. Pengine hii inadhihirisha ya kwamba mchezo mkubwa zaidi ni ule wa baadaye, pengine sina uhakika juu ya hilo. Uhakika pekee nilionao ni kwamba michezo yote inayochezwa hapa ni mikubwa na itatoa burudani ya kutosha. Naitwa Jadu, hii ni Ayoma Media, na uwe karibu na sisi kwa mfululizo wa matukio yote muhimu kuhusiana na mechi hizi zote mbili kubwa, Simba na COASTAL Union, lakini pia Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club. Na nani ataondoka na ngao ni jambo la kusubiri na kuona. Shukrani kwake Rama nyuma kamera hii.